Hii ndiyo Mwanza bwana. Ukisikia nyingine basi ujue ni feki. Mwanza inamwelewa Dr. Samia. Mwanza mwabeja sana.
Punga bendera, punga bendera kwa Mama Samia. Punga bendera kwa Mama Samia. Samia oye! Sisi
Akubariki, unafanya kazi kubwa kwenye nchi yetu, mama mitano tena, mama yetu, mitano tena, mitano tena, mitano tena, chukua.
Kwa sina budi kupiga hodi Mwanza, nipige hodi Mwanza kwenye kituo hiki, na naomba mnikaribishe sana.
Kukaribisha hapa Mwanza. Tunajivunia pia kufika hapa Mwanza na tunakupongeza kwa kuchagua Mwanza katika kampeni zako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sisi watu wa Mwanza tunapenda kumchagua Mama Samia ili aendelee kuongoza sana miaka 5 mingine, kwa sababu kwanza ametufanyia mambo mengi ikiwemo daraja la Magufuli, lakini pia ametuzindulia chanzo cha maji Butimba na ametutengenezea barabara na mashule tunayaona, sisi sote ni mashahidi. Kwa hiyo tuna haki ya kuendelea kumchagua tena aweze kutuongoza kwa kipindi kijacho.
Lakini pia wana Mwanza tuna heshima kubwa kuona leo stendi yetu ya Nyegezi ikiwa imekamilika vizuri. Wananchi wa mkoa wa Mwanza na viunga vingine wanaendelea kupata huduma stahiki, lakini pia soko letu mjini pale limekamilika, wananchi tunaendelea kuenjoy, tunafanya biashara vizuri, tukijimwaya mwaya, tunaendelea kupata pesa. Mkoa wetu wa Mwanza uko salama. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine kuacha huyu mama kumrudisha madarakani.
Tuna sababu nyingi sana za kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata tukiangalia katika ilani yao ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25 mpaka 30 imeahidi kutoa mikopo yenye riba ya 10% kwa vijana. Kwa hiyo vijana watoke waje field, wafike kama kwenye mikutano hii ya hadhara, wasikilize sera za mgombea urais na sio kukaa mitandaoni kuendelea kuzua taharuki mitandaoni, waje wasikie wenyewe.
Bado kuna maendeleo makubwa amefanya chini ya Mheshimiwa Rais, hivyo tunamtarajia, na ni swala ni moja tu, kumlipa fadhila Oktoba 29, kuhakikisha anapata kura za kutosha ndani ya kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza kiujumla. Oktoba swala ni moja, tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa Mama Samia.
Dr. Samia anasonga mbele, anazidi kuchanja mbuga. Ni mwendo wa kuzitafuta kura za Watanzania. Mwanza ni mkoa wake wa 22 kufanya kampeni, huku akiwa amehutubia mikutano 80 hadi sasa.
Muongo maisha ametunyokea. Sasa hivi vijana tunatuma na ya kutolea. Ameitangaza nchi kupitia Royal Tour. Nchi zote duniani Tanzania wanaijua. Kasapoti na michezo usinywe mataputapu. Amejenga na viwanja vya mpira wa kikapu. Michezo unaweza ukavuka mpaka ng'ambo. Ukawa kama Samatta, mambo yakawa ni mambo. Mfano huyu mnamuita Faisal.
Dr. Samia anaendelea kuinadi ilani ya CCM yenye matumaini ya Watanzania, huku akiwa na mvuto wa aina yake kwa wapiga kura. Hadi sasa zaidi ya watu milioni 14.62 wamejitokeza kwenye mikutano ya moja kwa moja, huku zaidi ya watu milioni 31.6 wamefuatilia mikutano yake kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Mkoa huu tunaongeaga lugha moja ili waamini tufanyeni jambo moja. Kama unampenda mama nyosha mkono ulipo na unifuatishe mimi, wote tule kiapo. Mimi nikiwa mwana CCM na hapa ya kwamba tamchagua Samia, nikidanganya nife kesho yake. Nono na rumwe mbiti. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. CCM ni ya majemedari.
Weka bendera juu.
Mahudhurio na ufuatiliwaji huu unadhihirisha kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakubalika na mamilioni ya wananchi, huku wakiwa wameweka imani kubwa kwake. Ni kwa msingi huo, imani ya wananchi wa Mwanza kwa Dr. Samia Suluhu Hassan siyo ya kubahatisha, bali ni kutokana na utekelezaji wa ahadi za CCM 2020-2025 pamoja na uongozi wake mahiri wenye mafanikio makubwa ya uchapakazi uliobebwa na utu ndani yake. Wagombea ubunge wa CCM katika majimbo ya Mwanza wanadhihirisha uchapakazi, Utu na matarajio ya utendaji.
Ndani ya kata ya Buhongwa umefanya mengi, umefanya kazi nzuri sana. Kama utakumbuka ndugu mgombea, mwaka 2020 ulisimama hapa ukiwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uliahidi ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 14 inayotoka hapa Buhongwa, inapita kata ya Lwanyima, inapita kata ya Kishili na kata ya Igoma.
Nasi sisi wana Misungwi tumeshuhudia maajabu ambayo umeweza kutujengea daraja la Kigongo Busisi kwa kuiunganisha barabara yetu ya kimkakati inayotoka Usagara kwenda Sengerema, ikifata kishoroba cha kiuchumi kinachounganisha mikoa yetu ya kanda ya Ziwa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Kagera hadi Kigoma. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa kiti cha urais.
Na hili daraja uliniahidi nitakuja, Mungu akinijalia. Umekuja ukafungua daraja na ukasema utakuja kulifungulia Sengerema. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Leo unaweza ukalala ukakaa Mwanza mpaka saa 7 za usiku, dakika 30 umefika Sengerema. Tunakupongeza sana kwa kazi kubwa na Mungu atakulipa katika kazi hiyo. Jingine ni swala la ardhi. Tumefungua masuala ya ardhi. Tayari umeelekeza upimaji wa viwanja na ulimtuma wakati huo waziri, ulimtuma waziri na baadaye ukawa umemtuma waziri aliyepo sasa hivi. Wamekuja wameangalia na tayari pesa tumepata na upimaji unakuja kuendelea. Tunakushukuru katika swala la biashara na viwanda, umetufungulia mgodi.
Kwa utu wake na uchapakazi wake, na waomba Watanzania wote mnaonisikiliza, twendeni tarehe 29 tukapige kura tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefanya kazi kwa miaka 5, mmeona tumejenga mashule, tumejenga madarasa, tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya zaidi ya 5. High school leo ninavyoongea kuna high school 5. Kuna chuo cha ufundi cha VETA. VETA oye!
Dr. Samia Suluhu Hassan ni mgombea mwenye sifa bainifu. Ni mtu wa watu, mnyenyekevu, mpenda haki, mtetezi wa makundi yote katika jamii, mzalendo, mvumilivu, mchapakazi na ni mtu mwenye utu kama inavyodhihirishwa hapa.
Eneo hili la kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 4 umejenga miradi 648, zaidi ya trilioni 1.2 umezitoa kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu, maeneo ambayo hayana maji umeweka mipango, ipo miradi ambayo inajengwa, ipo kwenye ilani. Nataka nikuhakikishia Wizara ya Maji sio wizara ya ukame. Tumejipanga vizuri, Tanzania inajua na Afrika inajua, World Bank inajua. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, World Bank ilifanya ushindanishi wa baadhi ya nchi ambazo zinazofadhili. Nchi yako ya Tanzania ndio inaongoza katika swala la maji. Huu ni mwaka wa pili. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ajenda yako ya kumtua mwanamama ndoo kichwani, Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii imevuka mipaka, imetoka Tanzania, imeingia Afrika. Wewe ndio champion. Tumepokea tuzo mbili, moja Mlimani City na nyingine tumepewa South Africa. Nini maana yake? Nataka niwaambie ndugu zangu wana Sengerema, nataka niwaambie ndugu zangu wana Buchosa, nataka niwaambie wana Tanzania, maandiko yanasema imani haiwezi ikaja bila matendo. Daktari Samia Suluhu Hassan, unatembea maeneo yote, kila unapopita watu wanakufuata, ni kwa sababu ya matendo mema uliyofanya kwa Watanzania.
Tanzania hii imejengwa kwenye misingi imara chini ya waasisi wetu, na mwendelezo wake umefanywa Daktari Samia. Hatubaguani kwa ukabila wala kwa udini. Niwaombe sana, niwaombe sana, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kikatiba, sio matakwa ya mtu wala hisia za mtu. Na nchi haiendeshi kwa matamko, tunaendesha nchi kwa mujibu wa katiba. Daktari Samia alivyoondoka duniani, John Pombe Magufuli aliapa kuilinda katiba, Na sisi wana CCM hatutakubali aivunje katiba kwa kuruhusu kelele za kwenye mitandao. Na wengi wanaofanya uchochezi ukiwatazama wana pasipoti, na wengine hawako nchini, wako kwenye nchi zao kule. Niwaombe sisi tulioko hapa, tulioona kazi iliyofanywa na Daktari Samia ya kuongeza pembejeo, ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata mazingira mazuri ya kulima na mbolea ya ruzuku, tuendelee kumuunga mkono. Tuliona Daktari Samia ameleta pesa na dawa za chanjo kwa ajili ya ng'ombe zetu, tuendelee kuwa na ng'ombe zenye afya bora, tuendelee kumuunga mkono. Tuliopata msaada na mchango wa Daktari Samia, tumeletewa boti za kisasa za uvuvi zinazunguka kwenye ziwa letu Victoria, tuendelee kumuunga mkono. Tuliomwona Daktari Samia ameleta miradi mingi ya maji kutoka ziwa Victoria imeenda mpaka Tabora, tuendelee kumuunga mkono. Wale ambao tunapita kwenye daraja tukifurahia maendeleo, tuendelee kumuunga mkono. Tusikubali, tusikubali, tusikubali kutumika.
Tarehe 29 wewe amka asubuhi uende kupiga nini? Kura, ukiwa na furaha. Ulinzi upo, amani ipo na hakutakuwa na vurugu. Na ukitoka nyumbani kama ni mzee, mchukue bibi, nendeni mkapige kura mkiwa mnaimba wimbo wa furaha, ule wimbo wa zamani niwaimbie kidogo, unasema: ni kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Hapo bibi na babu wanaenda kufanya nini? Sisi wengine twendeni tukiimba na tunamtanguliza Mungu mbele. Kama ni Muislamu unaenda unasema takbir, unaitikia Allahu Akbar, takbir. Kama ni Mkristo unaimba nyimbo ya dini, cha kutumaini sina ila. Lakini kama ni kijana kama mimi au kama kawaida, na sisi tuna midundo yetu, uongo kweli? Unaenda kutiki ukiwa na washikaji na masela na wana, mnaenda kutiki mkipiga hip hop. Mitambo yangu fati au waisabati, star tofauti ndo zinatuweka kwenye chati. Cheki ya wataki, wengine wanaamaki. Hii beat ya P-Funk na itambalia kama staki. Check navyotembea, check navyoenea, check makiki na snare, check wanavyonielewa. Nawakilisha hip hop, ndo sababu niko hapa bab. Pesa ndo kitu sina na nitazisaka daima. Mtu mzima mwanaume, majukumu lazima. Game ni ngumu, nabadilikia hum hum, nasukuma hip hop gudum, nakoma hum hum, nazidi kutema sumu. Game ngumu, commercial niggas wanapum, mistari na wahukumu, hawajui wanachosema, kwenye show wanahema. CCM oye!
Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, daraja ambalo limepewa jina la John Magufuli, ni alama muhimu iliyojengwa katika mioyo ya wanamwanza na wananchi wa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Ama kwa hakika, tarehe 19 mwezi wa 6 2025 ni siku isiyofutika katika kumbukumbu za wanakanda ya Ziwa, ambapo Dr. Samia alidhihirisha ndoto ya kuwa na daraja. Itakumbuka kwamba Dr. Samia aliupokea mradi wa daraja hilo ukiwa na asilimia 25 tu.
Niliupokea mradi ule kama alivyosema ndugu yangu mgombea ubunge Silvetory kwamba niliupokea ukiwa kwenye asilimia 20-20 hivi, na sasa hivi nashukuru watu wanaendelea kulitumia daraja. Daraja limepunguza mwendo au muda wa usafiri kutoka masaa kadhaa tuliokuwa tukivuka pale kwa vivuko vile, hata mimi nilishawahi kuvuka, na sasa tunavuka kwa dakika chache. Kwa hiyo wana Misungwi, wana Mwanza, hongereni sana. Lakini nilipokuja kujitambulisha mapema mwaka 2022, Nilisema nitazitimiza ahadi zote au miradi yote ambayo tulianza tukiwa awamu ya tano, ambapo mimi nilikuwa makamu wa rais. Na kwa maana hiyo daraja la Misungwi tayari tunatiki, reli SGR mnaiona inaendelea, iko 65% nadhani inaendelea. Lakini vile vile wakati ule marehemu aliacha, ndo kwanza tunazungumza kuhusu ukarabati au ujenzi wa lile meli kubwa pale, ni MV Mwanza, ndio MV Mwanza. MV Mwanza sasa tayari inafanya majaribio kwenye ziwa. Kwa niseme kwamba miradi yote ya pale Mwanza mikubwa tulioianza awamu ya tano nimeimaliza. Nimeimaliza ndugu zangu.
Daraja hilo linaunganisha mikoa ya Mwanza, Geita na nchi za maziwa makuu. Lina urefu wa kilomita 3 na upana wa mita 28.45 na ujenzi wake umegharimu takriban shilingi bilioni 700. Daraja limetatua changamoto ya usafiri likiwa limepunguza muda wa kuvuka toka ng'ambo moja kwenda nyingine kwa dakika 3 hadi 5 kutoka wastani wa saa 3 zilizotumika hapo kabla. Ilani ya CCM 2025-2030 katika ukurasa wa 59 inaeleza kwamba upatikanaji wa huduma za jamii kwa wakati ni msingi wa maendeleo na kigezo muhimu cha utawala bora na uongozi wenye kujali wananchi wake. Ni kwa misingi hiyo ndoto ya Dr. Samia ni kuona Mwanza yenye neema, maisha bora na ustawi wa jamii ulio madhubuti.
Ajenda ya kwanza ni maendeleo ya jamii. Na tunaposema maendeleo ya jamii, hapa ni sekta za afya ya Watanzania wetu, elimu ya Watanzania wetu, maji safi na salama kwa Watanzania wetu, lakini umeme, nishati kwa Watanzania wetu. Na hizo sekta mmesikia hapa tumezifanya vizuri sana. Lakini hatuishii hapo. Ajenda yetu ya pili ni maendeleo ya kiuchumi. Na kwenye maendeleo ya kiuchumi tunaziangalia sana sekta za kilimo, uvuvi, ufugaji, madini na sekta nyingine za uzalishaji. Na ndio maana kwenye kilimo na ufugaji na uvuvi, serikali tumejitoa kutoa ruzuku nyingi ili sekta hizi zikue, zilete ajira, zilete ajira, zilete mapato kwa watu wetu, zilete ustawi wa maisha ya watu wetu, ajira kwa vijana wetu. Na ndio maana tunaleta pembejeo za kilimo kwa ruzuku ili mazao yaongezeke, tuuze tupate fedha ndani ya taifa na wakulima wafaidike. Nyinyi ni mashahidi kwamba tumelifanya hilo. Uzalishaji wa mazao ya kilimo na mazao ya chakula wote umeongezeka ndani ya miaka 4 iliyopita. Tumeongeza sana. Hatukuishia hapo. Jengine ni kutafuta masoko, bei zinazolipa jasho la mkulima, na hilo nalo tunafanikiwa. Lakini biashara ni biashara. Mwaka huu bei zinakuwa juu, mwaka mwingine bei zinakuwa zinashuka kidogo, lakini nalo tumefanikiwa. Tumejitahidi sana kuiunganisha nchi yetu na masoko ya dunia, ili tunapozalisha tunakwenda masoko ya dunia, tunafanya mnada, wakulima wanashuhudia, mazao yetu tunauza. Lakini pia kwenye kilimo tumejitahidi sana kujenga maghala na vihenge vya kutunza mazao tunayoyavuna ya biashara na yale ya chakula. Na siku hizi hakuna mazao ya biashara mbali, ya chakula mbali. Hata mahindi, mpunga, mbaazi, choko ni mazao ya biashara, tunauza kwa wenzetu nje. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda yetu ya pili, uvuvi vile vile, na ndio maana tunaweka nguvu kubwa. Mkoa wa Mwanza huu tumeleta boti, tumeleta mikopo kwa wavuvi, lakini zaidi ya hapo tumejenga vizimba 400 vya kufugia samaki na kuhakikisha viwanda Vile vinavyochakata samaki viendelee kufanya kazi ili vijana wafuge, wazalishe. Ziwa linazalisha, vijana wanazalisha, wote tukipeleka viwandani tunapata biashara kutoa nje.
Mara zote CCM inaamini katika umoja na mshikamano. Ilani ya CCM katika ukurasa wake wa 72 kipengele cha 112 inasomeka kuwa utekelezaji wa ilani utazingatia kikamilifu misingi mama ya CCM ambayo ni utu, umoja, haki na usawa. Aidha, dhana ya umoja na mshikamano ya CCM inaenda sanjari na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025-2050 katika ukurasa wa 38 ikisomeka kuwa Tanzania inaendelea kujenga taifa lenye umoja na mshikamano.
La mwisho ni kuheshimisha jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tutaheshimisha nchi yetu tukiweka amani, tukifanya chaguzi bila matatizo, bila mavurugu, bila zogo. Lakini tutaheshimisha nchi yetu kama tunafuata sheria zetu wenyewe, tunafuata haki, kila mtu anapata haki yake na mambo kama hayo ndani ya nchi. Lakini nje ya nchi ni kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia ambao mpaka hatua tuliyofikia, jina letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zuri sana, linaheshimika sana nje ya Tanzania. Wapo Watanzania ambao kila wakiona jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaheshimika duniani, kazi yao ni kushusha heshima ya nchi yao. Na waomba tuachane nao, tuachane nao, waacheni waende kivyao vyao, waacheni waende kivyao vyao, au sio wenzetu?
CCM inaamini kuwa amani, utulivu na usalama ni nguzo muhimu katika kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Dr. Samia amesimama kidete na wakati wote anahamasisha nchi kuwa ya amani na utulivu na usalama wa raia wake. Ni kwa misingi hiyo, ni muhimu kwa kila Mtanzania kudumisha upendo, umoja na mshikamano, hususan katika kipindi hiki ambacho ni rahisi kuchonganishwa na mabarakala na watu wenye husda na nchi yetu. Waswahili husema kuwa umoja ni nguvu na umoja ni ushindi.
Imani yangu wote mnaliona, si ndio wana Sengerema na Buchosa? Hii ni mfano wa karatasi ya kupigia kura. Siku ya tarehe 29 utaona karatasi kama hii ambayo utapewa kwenye kituo chako cha kwenda kupiga kura. Utakapopokea karatasi hii, utaangalia wagombea mbalimbali wako hapa, vyama tofauti viko hapa. Wewe unaangalia pale kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi mmeiona nembo ya Chama cha Mapinduzi? Hongereni sana pale aliposhika mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo utapewa kalamu. Hii kalamu kazi yake ni kwenda kuweka alama ya vema au tiki hapa mbele ya jina la Dr. Samia Suluhu Hassan hapa. Wangapi mmeona hapa? Nyanyua mikono juu hapo. Kwa hiyo utachukua peni yako, utaifungua namna hii, unaenda kuweka vema isipitilize nje ya hiki kiboksi. Alama ya tiki ikae ndani ya nini? Ya boksi. Wangapi mmenielewa? Mikono juu. Baada ya hapo, kunja karatasi yako, angalia mbunge wa CCM kwenye karatasi nyingine, weka alama ya vema kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi na mgombea ubunge. Kwa diwani, chagua nembo ya Chama cha Mapinduzi na mgombea udiwani kwa jina lake anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu wanapofanya kampeni, sisi tunafundisha pia wapiga kura namna ya kwenda kutiki.
Wasije wakasema hawaelewi CCM inatoa elimu kwa wanachama wake. Kwa hiyo wananchi wote wa vyama vyote vilivyopo ndani ya nchi yetu, nendeni mkatiki kwa Chama cha Mapinduzi, pale kwenye alama ya Chama cha Mapinduzi. Pale aliponyoosha mkono mheshimiwa mgombea, weka mikono juu ambao mtatiki Oktoba. Oktoba 29, Dr. Samia oye!
Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.